Mwendo wetu ni kupasha viporo vyote, kwa maana kwamba mwaka huu viporo vyote lazima viliwe. Kwa hiyo miradi yote ambayo ilibaki kuwa viporo kwenye mwaka huu wa fedha tunakwenda kukamilisha, na moto wetu kwenye wiki ya maji ya mwaka huu ambao ni wiki mwezi ujao, tunakwenda kuzindua miradi mbalimbali, miradi ambayo ilikuwa watu wamekata tamaa. Sasa hivi sisi, anaongea kama anavyoongea Mheshimiwa Waziri, sio wiki ya mapambio, wiki ya maji. Hakuna kuimba, hakuna sijui kupongezana kwa kuvaa sare. Sisi tunakwenda kuzindua miradi ya maji, na ndio maana tunatembelea miradi yote ambayo ilikuwa imesinzia kuhakikisha kuona kwamba pale ilipokuwa imekomea inakwenda sasa kufikia ukomo wake, kwa maana ya maji kufika bombani na wananchi kwenda kupata maji. Na kwa miradi ile ambayo ilikuwa ni mikubwa, tutaendelea kuleta fedha kwa awamu ili tuweze kuona kwamba hata kama mwaka huu wa fedha utafika Juni, ule mradi kama ulikuwa ni wa fedha nyingi, sababu kuna miradi ya mafedha nyingi, basi mwaka ujao wa fedha na yenyewe pia tutaendelea kuifanyia kazi awamu kwa awamu mpaka kuona kwamba tunaenda kukamilisha miradi yote. Wito wangu kwa watendaji wote, ma-MD, mameneja wa maji wilaya, mikoa, wakurugenzi, kila mmoja anapaswa kuhakikisha yeye anakuwa chachu ya kuona hii miradi inakwenda kutekelezeka, kwa sababu akishaomba fedha, akishafuatilia fedha zile lazima zitakuja. Sasa hivi tunatoa fedha maeneo yote, na ninapotoa ahadi mimi naibu waziri hapa, maana yake sitoi maneno kutoka kwenye mawingu au kwa akili zangu binafsi. Hii ni kazi ya kiwizara, kwa hiyo nina uhakika mezani kwa katibu mkuu itapita hiyo na fedha itakuja kwenye ule mradi husika. Kwa hiyo maeneo yote ambayo tunaahidi fedha ni fedha za uhakika ambazo tuna uhakika nazo, tunazo tayari zipo. Na kwa maeneo ambayo yatahitaji fedha nyingi kama nilivyosema, tutaendelea kuleta fedha kwa awamu ili miradi yote ikamilike. Hivi vilio vimekuwa vya muda mrefu. Vilio hivi miradi mingi ilishakamilika, mingine ikabaki kuwa miradi mibaya, lakini sasa hivi imefika wakati tunasema kwamba hatutakuwa kikwazo kwa mtendaji yoyote yule anayejituma. Nafikiri mmeona juzi Mheshimiwa Waziri ametengua wengi na ameteua wengi. Kwa hiyo mameneja wa wilaya wote walioteuliwa hivi juzi, hakikisheni mnakwenda kufanya kazi mnayopaswa. Hakikisheni mnafanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wa maeneo yale ambayo mnakwenda kufanyia kazi. Kama uko kwenye wilaya, hakikisha mkuu wako wa wilaya hapo ulipopelekwa una mawasiliano naye. Wewe ni DM, ni meneja wa maji wa wilaya, unajifungia ofisini kwako, unaletewa fedha, unazijua wewe peke yako, mkuu wa wilaya hajui, mkurugenzi hajui, kamati ya usalama ya wilaya haijui. Hapana. Tumejifunza hapa Kwimba, tumeona kwamba mkuu wa wilaya anamiliki mradi, anafahamu mradi A to Z, anaelewa hela ilikuja, hela imechelewa. Lakini vile vile tunaona ushiriki wa moja kwa moja wa Mheshimiwa mbunge Mansuri. Unaona anafahamu huu mradi ulikwamia wapi, huu mradi uliletwa fedha, mradi huu aliahidi nani, mradi huu hela zikaja. Tunahitaji wilaya zote, ma-DM, kuweni wa mfano kwa kuwa na mashirikiano mazuri na mkuu wako wa wilaya na mbunge, ofisi za chama tawala. Hawa ndio ilani inayotekelezwa, huna namna ya kumkwepa. Ukishaweza kushirikiana na viongozi ambao wako kwenye eneo lako, wote tutafanikiwa. Na lengo letu la kuona kwamba tunabadilisha wale ma-DM kwenye ngazi za RUWASA, tumewabadilisha kwa sababu tunahitaji ufanisi, tunahitaji kutuvusha, maana wao wapo kule site kwenye eneo la kazi, tunahitaji watuvushe haya tunayoyasimamia yaweze kutekelezwa. Kwa hiyo miradi yote nipende kusema kwamba tutaisimamia, tutaipa fedha awamu kwa awamu, lengo maji bombani yafike kwa wananchi Tanzania nzima.
Katika miradi tuliyoitembelea leo mkoa wa wilaya ya Kwimba, tumetembelea miradi mitano. Tumeanza na mradi wa pale Ngudu mjini ambao ni tenki la milioni la yenye ujazo wa milioni 2 kwa gharama ya shilingi 490 milioni, na lile limekamilika tayari, limeanza kutoa huduma. Tumetembelea mradi wa Isunga Kadashi, enda mradi wa Mwabaraturu. Mradi wa Mwabaraturu, kijiji cha Mwabaraturu kina vitongoji 9.
Ule mradi ulikuwa na fedha shilingi milioni 160 kupitia P4R, na kama mlivyoona tayari tumeanza kufanya majaribio. Baada ya pale tumekwenda kutembelea mradi wa Mahiga. Mradi wa Mahiga una tenki la 135 ujazo wake mita cube na katika mwinuko wa mita 6, na lenye tenki limekamilika na tumeanza pia kufanya majaribio.